Wiki hii tume imetoa orodha ya vitu, tume ya uchaguzi siku hizi inaitwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Sasa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imetoa orodha ya vituo vya kuandikisha wapiga kura nchi nzima. Na waheshimiwa mawakili, ukiangalia kwenye sheria ya uchaguzi hii mpya na ya zamani, utakuta kifungu kinachosema mpiga kura atapiga kura katika kituo alichoandikishiwa. Huwezi ukapiga kura katika kituo ambacho hukujiandikisha. Sasa kitu ambacho kipo kwenye hii orodha ya vituo vya kupiga kura iliyotolewa na tume, orodha ya kuandikishia na ndio vituo vya kupigia kura kwa wilaya ya Ngorongoro, jimbo la uchaguzi la Ngorongoro, ni kwamba vituo vyote vilivyotumika kuandikisha wapiga kura kwa chaguzi zote za nyuma vyote vimefutwa, havipo. Tumefuatilia, tumekuta wale walioandikishwa kwenye hivyo vituo vya zamani wamepelekwa, wamehamishiwa mahali panaitwa Msomera, Handeni, mkoa wa Tanga. Sasa Mheshimiwa President na mawakili, kama mnafuatilia, kumekuwa na mgogoro mkubwa sana. Serikali inahamisha wakazi wa Ngorongoro takriban 120,000 kuwapeleka Handeni, Msomera. Kutoka Ngorongoro mpaka Msomera ni kilomita 547 if you Google. It will be, if they succeed, it will be the biggest mass eviction of citizens of this country in our entire history. Kwa nguvu. Sasa sizungumzi hiyo kwa sababu hiyo iko mahakamani, inakuwa litigated na kuna mawakili hapa wanashuka. Nazungumzia hii ya wapiga kura ambayo tume, it would seem kwa kufuata maelekezo from the powers that be, inahamisha wapiga kura kutoka vituo walivyojiandikisha na ambavyo wamepigia kura miaka yote hii, inawapeleka Msomera, Tanga. In other words, hawawezi wakapiga kura tena kwa sababu hawakuandikishwa kupiga kura Msomera. Sasa Mheshimiwa President na mawakili, nilitaka kuleta hii to your attention, tuone sisi kama chama cha mawakili, kama kile nachoamini kwamba we are guardians of the rule of law, tunafanya nini? Pendekezo langu Mheshimiwa Rais ni kwamba uongozi unaokuja, the forthcoming governing council, ilichukue hili swala na kuangalia namna ya kuingilia kati. I thought this one deserves to be brought to the attention of your distinguished members for their consideration. Nakushukuru sana Mr. President.